Hezekia, uliambiwa utakufa, puuza huo ujumbe. Uliambiwa hamtawahi tajirika, puuza huo ujumbe. Muliambiwa hamtawahi simama ndani ya wokovu, puuza huo ujumbe. My brother and my sister, kuna ujumbe wa kupuuza, ujumbe mbaya, ujumbe wa kukejeli, ujumbe wa kusema haiwezekani. Hiyo yote puuza. Hezekia alikutwa ndani ya kitanda, akaambiwa apuuze ule ujumbe wa kwanza, ule ujumbe wa mauti, ule ujumbe wa kifo. Aliambiwa puuza. Sijui ni nani ambaye Mungu anataka upuuze ujumbe fulani wa mganga. Mganga aliweza kunena, mchawi aliweza kuongea, shangazi aliweza kunena na aliongea vibaya. Huo ujumbe wake puuza kabisa. Amini yale mambo ambayo yamehubiriwa tangia Wednesday, Alhamisi, siku ya Ijumaa, Jumamosi na siku ya Jumapili. Hayo yote yaliyonenwa, tembea nayo kwa nyumba, tembea nayo kwa kazi. Mungu amekufanya wewe kuwa zaidi ya mshindi. Wewe sio mkia, wewe ni kichwa. Waganga wameshindwa, wachawi wametokomea, watu wa hirizi hawana la kwao. Mungu ndiye anayetawala. Damu ya Yesu Kristo inatamalaki. Kuna watu walikuwa wamejiandaa kukichukua kiti cha Hezekia. Hezekia alikuwa ni mfalme. Wakati aliingia kitandani, baadhi ya wanasiasa walianza kujipanga ya kwamba akiondoka ni wao watakalia kiti. Hawana habari, hakuna kiti chao. Hezekia haendi mahali. Wote wenye kujipanga wachukue kiti chako, waichukue ndoa yako, wachukue mali zako, wachukue huduma yako, waache kujipanga, maana huendi mahali, hakuna mahali unaenda. Asema Bwana, wewe utaishi. Miaka ni mingi iko mbele. Mungu atakuhifadhi, Mungu atakushikilia. Waliokuwa wanajitayarisha waingie kwa viatu vya Hezekia, waache kujitayarisha. Hezekia haendi, Hezekia haendi. Watu waliona miguu yake vile ilikuwa inabonyea, kulikuwa na vidonda, lakini ainuliwe Jehova. Hezekia alikuja akapona. Hezekia alikuja akapona. Hezekia alikuja akapona. Na wewe pia unapona. Kazi yako inapona, nyota yako inapona, nyumba yako inapona. Licha ya wengi kutotarajia upone, uponyaji ndio huo. Beba mikono yote miwili juu. Kamata, kamata uponyaji. Kamata, kamata maisha marefu. Kamata, kamata upako wa miujiza. Kamata, kamata neema ya huduma ya kimataifa. Kamata uponyaji wa kansa. Kamata, kamata madola. Kamata, kamata doa ya kudumu. Kamata, kamata amani ya kudumu. Kamata, kamata uhai mpya. Kamata, kamata kicheko. Kamata, kamata position yako. Hezekia aliweza kukamata uponyaji, ya miguu ikapona, akatoka kwa kitanda, watu wakashangaa, maadui wakayeyuka, Mungu akamwongezea miaka, na kwenye miaka ya nyongeza akapata.